Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, na tabia chwara sana. Kuna watu ambao wana tabia hii. Unapata kwamba ni mtu ambaye mtu ana heshima zake tu, ameajiriwa kufanya kazi fulani na bosi wake, lakini anafika mahali anachukua ni kana kwamba wanalingana, wanatoshana na yule bosi wake. Kwa mfano, mtu ameajiriwa pale nyumbani, labda wewe ni caretaker, labda wewe, niruhusu tu nitumie haya majina ndio uelewe vizuri, labda wewe ni caretaker pale nyumbani, wanaitwa hivyo pale kwenye ploti, labda wewe ni labda shamba boy vile ambavyo anapenda kuitwa, labda wewe ni maid vile ambavyo anapendwa kuitwa. Alafu unafika mahali wakati mwajiri wako ametoka, unaamua sasa ndio wakati, maana umefua nguo zake na nini, unavalia mavazi yake. Unafika mahali ndio huyo unavalia viatu vyake, unafika mahali yani unataka kuvaa vitu vyake, unataka kusikia vile yeye usikia, unataka kukaa tu, ukaa kwa nyumba unakaa vile yeye ukaa, unavaa mavazi yake. Ni tabia gani hiyo? Tabia chwara sana. Kwa hivyo unapokaa pale nyumbani, hata wakiondoka ameenda kazini ama ameondoka ameenda safari, hata kama atakaa kule siku mbili tatu, si hajakwambia uvae mavazi yake, hajakwambia uvae viatu vyake, hajakwambia ukuwe yeye. Fanya kazi ambayo imekupeleka pale. Kuwa mwaminifu hata wakati ambapo hayupo. La sivyo ukingoja tu kuwa mwaminifu wakati yupo, siku moja utapatikana. Kuna mmoja ambaye basi kisanga kilitokea, alivalia mavazi ya wenyewe na kidhani kwamba mwenyewe arudi, alikuwa ameenda safari ya nchi nyingine akijua kwamba huyu hatarudi, alafu bahati mbaya kighafla akarudi. Nakwambia angalikuwa ni wewe upate mfanyikazi wako amevaa mavazi yako, utafanya nini? Haya, akampata pale. You can get, your guess is right as mine. You know, kile kilitokea. Kwa hivyo si tabia njema kuwa mwaminifu wakati uko peke yako, na hata wakati utakapokuwa pale na mwajiri wako utazidi kuwa mwaminifu, na Mungu akuonaye kwa uaminifu huo atakubariki pia nawe. Lakini ukiwa na kinyongo, silaumu mtu. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, ashana nayo. Na si wale waajiri wa nyumbani tu, hata wale ambao wameajiriwa kwenye kama kampuni. Unaenda kalia kiti cha bosi, unaanza kujisikia wewe ndio bosi. Wewe unaanza kukemea na nini, kuomba na kupossess nafasi yenyewe. Wewe possess nafasi yenyewe aje. Mungu akupe ya kwako bana. Na wengine wanapossess mpaka wake wenyewe, waume wenyewe, ishindwe mfululizo. Tabia chwara zaidi. Ati Mungu naomba huyo mume wenyewe si anione tu, ishindwe. Ndio Vijimambo.